Katika shamba moja la Afrika Kusini, mamia ya mbuni hunyoosha shingo zao nyembamba na kutikisa manyoya yao meusi chini ya jua. Miguu ya ndege hao iliyolegea huinua vumbi kwenye eneo lao. Manyoya yawe nawe, yanasomeka maandishi ya kuwakaribisha wageni kwenye eneo linalojulikana kama mji mkuu wa mbuni duniani. Kutoka kwa vumbi hadi mitandio ya boa, takriban asilimia 70 ya bidhaa za mbuni duniani zinatoka Afrika Kusini. Wengi wanatoka Oudtshoorn katika Karoo ndogo, bonde lililopo katikati ya safu mbili za milima inayozunguka pwani ya kusini mwa Afrika na hali ya hewa ya nusu ukame bora kwa ufugaji wa ndege wakubwa.
So I became an ostrich
Nilikuwa dalali wa manyoya ya mbinu nikiwa na umri wa miaka 22 au 23.
feather auctioneer at the age of 22 or 23, around about there.
Karibu na huko, ndiyo, hivyo ndivyo nilivyotua katika tasnia ya mbuni na sikuangalia nyuma.
Yeah, so that is how I landed in the ostrich industry, and I never looked back.
Tangu siku za mwanzo za mji, mitindo imekuwa soko kuu kwa wakulima wa ndani, manyoya ya kifahari yaliyotumiwa kupamba kofia za kifahari na nguo. Hata hivyo, wazalishaji wa ndani wanasema ni uwezo wa aina mbalimbali wa mbuni ambao umewawezesha kustahimili matakwa ya mitindo. Kama tu kwa nguruwe, sehemu zote hutumiwa na hakuna kitu kinachoharibika.
Well, it's feather dusters, of course, feather boas, the dyed feathers for carnival, that goes a lot of that, and feathers.
Ni vumbi la manyoya yaliyotiwa rangi kwa ajili ya sherehe. Kuna mengi ya hayo. Na fur ya manyoya pia inaweza kuwa kwa namna ya pekee. Unaweza kuikunja na hivyo inafanya kuwa nzuri.
Kutembea haraka ndani ya mji kunaonyesha wanamaanisha nini. Mbuni mwenye sura mbaya hupamba nembo ya ofisi ya utalii wa ndani. Mwanzoni mwa mwaka 1900 manyoya ya mbuni yalikuwa bidhaa ya kubuni yenye thamani na ya nne kwa mauzo ya nje ya Afrika Kusini. Bei yao kwa uzani ilishindana na ile ya dhahabu, na chama cha wakulima cha Oudtshoorn kiliwahi kumzawadia Malkia Mary wa Uingereza shabiki mzuri aliyetengenezwa kwa manyoya meupe katika ishara ya ustawi. Lakini soko hilo lilianguka mara baada ya vita vya kwanza vya kidunia vilipovuruga biashara ya baharini na magari yakawa njia maarufu ya usafiri. Lakini mahitaji daima hurudi. Leo wafanyakazi wapatao 200 huchambua, kukata, kufua na kupaka rangi kadhaa katika kituo chake cha usindikaji huko Oudtshoorn. Cape Karoo International inauza karibu tani 100 za manyoya kila mwaka. Asia Gamba, Mwanzo TV.